Umwema, Yesu umwema. Kukusanya magugu matita matita. Biblia tunapata neno letu la msingi kutoka Mathayo 13 mstari ule wa 24 mpaka 30. Alafu tutasoma 36 mpaka 43. Matthew chapter 13 from verse 24 to 30, 24 to 30, alafu 36 to 43. Tunasoma Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 30, alafu 36 mpaka 43. Biblia inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako, limepata wapi basi magugu? Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kungoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita. Tuseme yote, yakusanyeni kwanza magugu. Read loud and clear. Yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome. Ndiyo, bali ngano ikusanyeni ghalani kwangu. Mstari wa 36 mpaka 43. Kisha Yesu akaingia, akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu, na yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Kumbe sio wote wanaweza kusikia, ni mpaka yule mwenye. Mshike jirani yako muulize, wewe una masikio? Haya, tupige hatua. Anaweza kuwa na masikio ya kusikia mziki tu. Anaweza kuwa na masikio ya kusikia mambo ya dunia, lakini sio maneno ya ufalme. Bwana tusaidie leo tuyasikie na kuyaelewa maneno ya ufalme huu katika jina la Yesu. Mahali hapa tunajifunza habari ya mkulima, habari ya mbegu. Yako mengi mafundisho ya kujifunza, lakini tutakimbia kimbia tena tuone tutakapoishia. Mkulima anapanda mbegu njema shambani kwake. Hapa mbele yetu tuna mahindi. Mahindi yamepandwa na mtu, ni kweli, lakini magugu nani ameyapanda? Yamejiotesha. Amen. Lakini nayo yapo katikati ya mahindi, na kama hakuna palizi, yale mahindi huwezi kuvuna kitu. Ni kweli. Mahindi haya yakikosa mbolea, Kama unavyoona hapo mbele, hakuna mbolea, hakuna rutuba, uvuni kitu, unapanda, yanaonekana tu yana majani, lakini huwezi kupata matunda. Yanakuwa yanabadilisha hata rangi, yameugua, hayana afya, huwezi kula hindi pale. Lakini uking'oa magugu ukaweka mbolea kama haya huku, yanaonekana kijani na tayari unaona mahindi yako, unaweza ukavuna ukachoma. Lakini kwa sababu ukiangalia chini hakuna magugu kabisa, yamelimwa. Ninazungumza na watu hapa, sijui kuna mtu anaona huku kukule chini pamelimwa, hakuna majani, mahindi hayo kijani. Hapo mbele kuna mahindi hapo, lakini hayana afya kwa sababu chini kuna magugu, lakini hakuna mbolea pia. Na mkulima asipolima magugu, ukiangalia upande huu pia utaona mahindi yapo, lakini hayana afya, hakuna kilichoweka. Ukiangalia pale kuna magugu tu, kwa hiyo huwezi kuvuna kitu. Shamba lako lote likiwa hivi hutapata kitu. Na magugu haya, kazi ya mkulima ni kwenda na jembe kuyang'oa, kuyalima na kuyapalilia yale mahindi, kuyawekea mbolea. Baadaye atavuna siku ile ya mwisho ya mavuno, atapata kitu kutoka kwa yale mahindi. Ni kweli? Sasa ukishaokolewa, kama hivi tangu jana tunahubiri habari ya ufalme wa Mungu. Ukishaokolewa ukatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ukaacha uasherati, ukaacha uzinifu, ukaacha uongo, ukaacha sigara, ukaacha bangi, ukaacha pombe, ukaacha madawa ya kulevya, ukaacha wizi wa namna yoyote ile, ukaamua kubadilisha maisha yako, kuokoka, ukageuka. Manake wokovu ni U-turn, ni kugeuka, which means kama ulikuwa unaenda hivi, sasa mtu tunaposema ameokoka anageuka, anaenda njia nyingine. Huo ndio tunasema nini? Uokovu. Huwezi ukaokoka ukaendelea kupita njia ile ile ukasema nimeokoka, huku bado unalewa, nimeokoka, huku bado unaweka wigi, nimeokoka, huku bado unaweka mikorogo, nimeokoka, huku bado ni mwasharati. Haiwezekani. Lazima unaposema nimeokoka unageuka, ile njia unaiacha, wale wanaume unawaacha, zile wigi unaziacha, yale makorokoro ya marangi ya kucha unayaacha, ile rangi za midomo na makeup unaziacha. Unageuka katika jina la Yesu, unakuwa kiumbe. Ndio tunaozungumza uokovu. Sasa uokovu leo wa Kichina, watu wanasema wameokoka, wanaenda njia hiyo hiyo tu. Wigi anaweka, Bwana asifiwe. Pombe anakunywa, ana kidumu. Nikisema kidumu mnakielewa? Ana wala, ana mwanamke, ana mshikaji pembeni, msichana huyu, bwana, wanaendelea tu. Amen. Bwana asifiwe. Mdomoni ni kama kawaida tu, wanaendelea tu. Anavaa suruali, suruali imechonga vi sehemu zake za siri, anakosesha wengine. Bwana asifiwe. Anaimba na kwaya. Mwanaume amesuka nywele, ameweka eleni, anaimba kwaya. Mchungaji asemi, askofu asemi, mhubiri huyu asemi. Kwa hiyo wao hawasemi kwa sababu wanataka pesa. Wanachojali kwako ni pesa yako. Hawazungumzi habari ya afya yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo leo tuna watu wanasema wameokoka, lakini kama mahindi haya wamenyauka, ni rangi yao ni ya njano imegeuka, ni kama wanakwasha koo. Wana Bwana asifiwe tu zimejaa mdomoni, lakini hawana nguvu ya aina yoyote ya kiroho. Pepo mdogo anawaogopesha, nyoka ndani, mtu anakimbia mpaka mguu unataka kuanguka, unataka kuteguka. Jambo dogo tu tayari anababaika. Akiona damu, akiona papanya kwenye nyumba yake amekufa, anaenda kuita mganga. Tuna walokole leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tuna walokole leo waliookoka wanaenda kwa manabii wa maji na wao wanapewa maji. Kuna walokole leo wanakunywa maji na mafuta. Hatuna walokole kama hawa kabisa. Mlokole aliyeokoka hawezi kunywa mafuta na maji. Hayo hizo ni takataka.
Amen. Mtu aliyeokoka kweli ambaye amegeuka anajua liko jina lipitalo majina yote katika jina la Yesu. Uwezi ukatoka hapa ukaenda ukanywa maji ukakanyaga mafuta afu unasema nimeokoka na mimi. Hakuna wokovu kama huo. Unapoteza muda, umedanganyika, umedanganywa. Lazima mtu aliyeokoka anajua Yesu ndio muweza wa, na Yesu amesema kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtafunga nyoka, mtakanyaga nyoka, hakuna kitu cha kuwadhuru. Na Yesu akusema kwa maji, akusema kwa mafuta, akusema kwa udongo. Hivi vitu vimechanganywa katikati ya ngano. Hivi vitu ni magugu, vimewekwa ndani ya mahindi, vimeletwa na adui, lakini si mpango wa Mungu. Mambo ya maji ni magugu, mambo ya mafuta ni magugu, mambo ya udongo ni magugu. Lazima yang'oke leo katika jina la Yesu. Lazima Tanzania yang'oke, lazima duniani yang'oke. Haya ni magugu. Bwana kutuachia takataka hizi. Amen. Akutuachia takataka hizi. Leo watu katikati ya ngano wamepanda magugu. Wanasema kulikuwa na kisima cha maji. Yesu alifanya tope akamkandika mtu kwenye macho. Ndio hoja zao za maandiko. Wanasema Yesu wakati anasulubishwa ubavuni ilitoka maji. Okay, fine. Labda tuchukue mifano rahisi tu. It's okay. Sasa je, kama yametoka maji, aliagiza tuyanywe? Ya kwamba maji yangu ya ubavuni haya muyanywe. Alisema hivyo? Sasa ni unamkubalia afu unamuuliza hilo swali. Alisema uyanywe? Sasa wewe umetoa wapi hizi? Hivi ndivyo magugu tunayojazungumza. Amen. Sawa, alimkandika mtu tope akamwambia kanawe katika birika la Siloamu. Nyinyi sasa je, alimtoza hela? Nyinyi hizo tope mnazozileta na udongo, mbona mnauza? Ni rahisi tu, kwa maandiko hayo hayo unawashinda. Nyinyi kama mnaleta lori la mchanga, wapeni watu wote bure. Hawawezi wale kwa sababu hawako kwa shughuli hiyo. Ni biashara ile. Atatoa kwa sababu unajua ninalinunua. Kwa hiyo ni lazima ni kwani lazima ule ninalinunua, ni lazima nirudishe gharama. Unamwambia sasa watu wote hawa kweli ndio wanalipa hilo lori moja. Hatuwezi kuchukua mchanga huu tukala. Hawa ni wezi. Hayo ni magugu. Yesu akuperform, akufanya miujiza kwa kutumia hayo. Mara zote alikuwa anasema ewe pepo mtoke mtu huyu. Na alipoondoka alisema kwa jina langu mtatoa pepo. Alipoondoka akasema mmepewa bure, toeni. Sasa leo tumejaa manabii na mitume wanaouza makorokoro haya. Lazima watumishi wa Mungu, wa maaskofu wa Yesu, tuwaoji, tuwafungue wa Tanzania, tusimame kwenye vyombo vya habari, tusimame kwenye mimbari, tuzungumze, tuwafanye watu wafunguke, watusikie. Leo watumishi wanaohubiri kweli wamejifungia ndani, wanagawana madaraka, wanagombea vyeo, wanapelekana mahakamani, wameacha kazi, wamemwachia nabii wa uongo. Wao wanagombea hela, hawa wanapiga hela. Ninazungumza na watu. Sasa nyakati zimekuja, lazima tuzirudishe at any cost. Amen. Kwa gharama yeyote. Kazi hii inahitaji huo umesha sign. Amen. Na unakaa duniani kufanya nini? Hebu mshike jirani yako muulize, wewe unakaa duniani kufanya nini? Hebu askofu muulize mwenzi, wewe unakaa humu kufanya nini? Unatafuta nini humu? Kitu gani ambacho hujala? Kitu gani ambacho hujafanya? Ufie kazini. Haleluya. Ufie kazini, uende kuhubiri kama hivi, udondoke kwenye gari ufie huko. Ni bora. Haleluya.
Tunaenda kuhubiri, mtu akifa njiani amedondoka kwa gari, tunazika tu. Oh, mchungaji tulienda naye amefia huko, tunatafuta utaratibu wa kumzika. Amen. Mwenye masikio ndio shughuli yenyewe. Sasa kila kitu sikimaisha. Unataka kukaa duniani unatafuta nini? Mimi hata sielewi kabisa yani. Sijui, mimi na moyo mwingine kabisa. Humu unatafuta nini? Ndio maana nikasema mwenye sikio na kuna watu wana masikio ya kusikia kabisa. Wanapenda sana dunia. Humu unatafuta nini? Kitu gani hujala hujafanya? Saini. Amen. Saini. Ni kwamba Bwana, mimi niko tayari, I'm ready. Kama askari anasaini kufa kwa ajili ya kulinda taifa, sisi je? Tusaini kwa ajili ya ufalme. Very good bishop. Tusaini kwa ajili ya ufalme. Watendakazi leo ni legelege sana. Kanisa leo ni legelege sana. Maaskofu leo ni legelege sana. Wanahangaishwa hata na jua. Jua likiwaka mtu unaona analalamika. Askari jeshi anakaa kwenye jua linapiga mpaka unazimia, wanakusomba wanakupeleka, wengine wanaendelea. Wanakaa kwenye maji masafa marefu, wanafundishwa shughuli ngumu. Leo mtu akikaa juani kidogo likimpiga tu jua, sasa nitasalia wapi? Salia hapa na utulie. Leo jua tulinakuhangaisha. Je, upanga, risasi, kukatwa na misumeno? Kanisa leo ni degelege sana. Vitu vidogo vidogo tu, kamvua kakinyesha, unaona watu wameacha kanisa, kila mtu mguu umefika kwenye kichogo huyo. Utafikiri mvua inamfanya ayeyuke. Pigwa mvua, simama hapo. Amen. Wanamwacha hata mchungaji anayehubiri, wote wamekimbia. Pigwa mvua hapo, kwani mvua ikikulowanisha unakufa? Tuna askari legelege sana, ndio maana kazi ni ngumu sana. Tunaonekana tumejaza makanisa lakini ni manyasi tu. Mwenye masikio mshike jirani yako mwambie pigwa jua sawa sawa. Sikiliza. Ukishaokoka unakuwa mazao. Biblia imetafsiri vizuri pale. Tunakuwa mazao. Konde ni dunia. Walio mbegu njema ni wana wa ufalme. Amen. Magugu mwana wa yule mwovu. Amen. Sasa ukishaokolewa ukatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, wewe ni mwana wa ufalme. Mshike jirani yako mwambie wewe ni mwana wa ufalme. Haleluya. Sasa mwana wa ufalme, shetani mwana wa uovu atapanda magugu sawa sawa na mkulima anavyofanya, alafu magugu yakaota. Kwa hiyo na sisi adui upanda magugu katikati yetu. Ni utaona umekuja kwenye mkutano hivi, tumepanda uzima, unatoka hapo unafurahi, oh, namshukuru Mungu, nimepona kichwa, nimepona miguu, nimepona tumbo, nimeokoka, jina la Bwana libarikiwe. Shetani usiku atapanda magugu. Lazima ulijue hilo. Ukisema nimeokoka, rafiki zako atakuja kupanda magugu, atakwambia na wewe umekuwa mjinga, na wewe umeokoka, na wewe umechukuliwa na upepo hao jamaa, hao wafanyabiashara hao, hao wanatafuta hela hao. Tayari watakurubuni, watakurudisha nyuma. Utashangaa baba yako, mama yako mzazi, jamii inayokuzunguka hawatafurahia maamuzi yako ya wokovu. Utaenda kwao, utawapelekea kama habari njema. Oh, namshukuru Mungu nimeenda kwenye mkutano, yani nimeokoka. Watalia na machozi. We nani kakutuma kuokoka? Una shida gani? Kipi kimekupeleka huko? Mbona umesoma wewe? Mbona una kazi yako wewe? Nini kinakupeleka? Azifu aliokoka wote ni wale wenye shida tu. Lakini nataka nikuambie, ufalme wa Mungu ni wa maskini, ni wa matajiri, ni wa kila mmoja. Mungu anakuita kwa ajili ya maisha ya baadaye. Haya maisha ya hapa ni ya muda. Hata leo ungekuwa waziri, ungekuwa rais, ungekuwa mbunge, Ungekuwa mwenyekiti wa mtaa, ungekuwa mtendaji. Unakufa. Ukienda kule hakuna cha urais kule, hakuna cha ubunge kule, hakuna cha mstahiki meya, hakuna mheshimiwa kule, ni kupanga foleni. Ndugu zangu, mtu mmoja alifanikiwa kwenda motoni, akamuona Kanali Gaddafi. Analia Gaddafi. Anasema jamani, naomba nipewe nafasi nirudi duniani niwaeleze watu nimejenga misikiti mingi, nimefanya mambo mabaya jamani. Yesu, angalau niwaambie watu wote niliowapotosha mimi waokoke. Nafasi haipo tena. Analia, hakuna cha Gaddafi kule, kuna hali nyingine kabisa. Kwa hiyo unaposikia akina Nuhu, akina Robert wanahubiri duniani, ni kwa ajili yako upate nafasi nzuri ya kuishi milele. Uokovu ni kwa ajili ya maisha ya baadaye. Haya maisha yanayotudanganya haya ni ya muda. Uasherati unaotuvuta huu ni wa muda. Uongo unaotuvuta huu ni wa muda. Vitu vya dunia hivi unavyoviona vinapita upesi, lakini vitakuachia madhara, makovu ya kudumu. Viache. Amua leo, na maamuzi yawe ni ya peke yako, kwa sababu safari ni ya peke yako. Utamuuliza baba wala mama wala mjomba wala shangazi. Safari ni ya peke, maamuzi amua mwenyewe. Kama unaamua kuokoka, amua. Haleluya. Are we together? Amua leo peke yako, kwa sababu safari ni ya peke yako. Kwa hiyo usingoje kuuliza uliza. Maisha yako ni ya thamani sana siku zijazo. Ukifanya kosa, ukifeli sasa, utaishi motoni milele. Utaishi motoni. Shika jirani yako, mwangalie usoni, mwambie my friend, my dear, amend your way. Mwambie hata kama hataki. Amend, badilisha njia zako, geuka, badilisha mwenendo wako, upate nafasi katika ufalme ujao. Haleluya. Wakati urais wa Kikwete unakoma, unakaribia mwishoni, kuna watu walishajua ufalme huu unafanya nini? Unaelekea mwishoni. Sasa wanaanza maandalizi ya ufalme ujao wa Magufuli. Kuna vitu inabidi uvifanye ili ufalme ujao ukukaribishe. Ni kweli? Sasa nyinyi mnaona ufalme wa duniani unakoma, hamna vitu mnavyovifanya ili mkaribishwe mbinguni. Hakuna unachokifanya hata kimoja. Unaendelea kulewa azifu, tunaendelea kuwemo duniani tu. Hakuna unachokifanya. Mchungaji yupo kama dini tu, ahubiri, ana mikakati, yuko tu, ni business as usual. Leo ni ibada, hakuna uamsho. Lazima uwaze, kanisa liombe, mtendakazi aombe. Lazima ujue siku zinakaribia, kila mtu afanye kazi ang'ae. Amen. Watu hatutang'aa kama tunakaa kwenye kanisa ambalo mchungaji amelala usingizi. Lazima tuamke, kuanzia mchungaji, askofu, mtume, mnabii, tuamke. Kila mtu awaze kufanya kazi, sio kujenga tu majengo tukakaa humo ndani tunagawana vyeo. Mungu anataka tutoke. Mungu hakuwa na kanisa lolote, alikuwa na miembe tu, ni kama hivyo alikuwa anahubiri Injili. Leo tumekazana na majengo na majengo, tunahangaika na majengo, tunahangaika na vitu ambavyo havina uhai. Lakini vitu ambavyo vitatupa thawabu, roho za watu, tutoke. Tutoe mali zetu kwa ajili ya maskini. Twende tuhubiri. Tuwe na mkakati wa kila mwezi kutoa mishahara yetu, hela zetu, achilia mbali zaka, lakini utoaji kwenye kanisa kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Kornelio alipotoa, Mungu akamkumbuka. Kazi yake ilikuwa na uhai. Kuna watu wanaokoka wanafanya kazi ambazo hazina uhai wowote. Wako tu na makofi, wako tu kwenye mapambio na nyimbo na kucheza. Yesu ni wangu wa uzima, wa uzima, toka mchana mpaka jioni. Nataka kuimba, nataka kutoboa. Unatoboa unaenda wapi? Roho za watu zinaangamia. Utatobolewa na funza.
Kazi zenye uhai hapa ni kuhakikisha roho za watu zinaokolewa. Leo vijana wamekazana tu studio studio, nataka kuimba, nataka kuimba. Unaimba nini? Unaimba ili weje? Kipi kinakusukuma kuimba? Oh, nina kipaji, nina sauti. Sasa kwa ajili ya nini? Ili auze nyimbo, apate hela, ndicho kinachowasukuma tu, wako kwenye pesa. Lakini tukipata ni watu ambao wanataka kutumia kipaji chao kwa ajili ya kuvuta roho za watu, nataka nikwambie Mungu atakuinua. Na Mungu anatafuta watu kama hao. Sio wale ambao wanataka kutoboa tu. Utatobolewa wanafunza. Ndugu zangu, tunazungumza maneno, lakini saa inakuja na wakati unafanya nini? Heri mwenye sikio akayasikia haya. Ukishaokolewa, kama unakaa kwenye kanisa ambalo hakuna mpaliliaji, magugu yataota. Ukipandwa hivi, alafu hakuna mtu anayepalilia chini, anayewekea mbolea, utaonekana umekua lakini umenyong'onyea, una afya kiroho. Na ndio unakuta wengi leo ndio wamejaa kwenye dunia. Bwana asifiwe, lakini hawana afya, wamekonda. Ukiangalia roho zao ni kama zinakwasha koo. Nje tu Bwana asifiwe, shalom, lakini wana nywele za shetani. Wana mikorogo ya nane. Yaani nataka nikwambie hizi nywele unazoziona sio za Mungu. Za Mungu ni zile ulizozaliwa nazo. Paka anazaliwa na nywele za Mungu, ni punda anazaliwa na nywele za, wala aendi kuongeza nywele zingine mpaka anakufa. Na mwanadamu naye anazaliwa na nywele zake. Hizi unazonunua mahali sio za Mungu, ni product kutoka wapi? Ukiweka kichwani unasema umeokoka, shetani hatatoka kwako. Magonjwa hatatoka kwako. Maradhi yatakukung'ang'ania. Utaona yanatoka, itakuwa on and off. Yanatoka leo na kesho anafanya nini? Lazima vitu hivi uviache. Ndio. Na magugu haya yakiondolewa, utakuwa na afya, utakuwa giant. Utakuwa kiroho lakini una nguvu ukisema kwa jina la Yesu. Ukiomba nyumbani kwako kule Chang'ombe, kule sijui vijiji vingine, Nkurungu, vijiji gani vingine, Chamwino, Iumwa, ukiomba usiku ukasimama, utaona ufalme wa shetani wa wachawi wote unatikisika. Ukisema Baba katika jina la Yesu, ufalme wa giza unasikia hilo jina mara tatu tatu, ni kama vile kuna echo. Ule mwangu unajirudia. Jina la Yesu, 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 Yesu. Analewa tu Yesu, Yesu, Yesu. Mwisho chali. Sauti inakuwa very powerful. Lakini sasa una nywele za shetani, una bangili za shetani, una eleni za shetani, una mikorogo ya shetani, una suruali za shetani. Alafu Baba katika jina la Yesu, hata eko hata moja yendi. Shetani anasikia kuna mtu anapiga makelele hapa, yuko wapi? We baba, katika jina la Yesu. Kuna mtu anapiga makelele, yuko wapi? Anakucheki, anakuona. Hebu pepo askari kakamshughulikie yule. Anakuja mule ndani anakushughulikia, unalala moja kwa unapokuwa pale kwa jina la Yesu, shetani huwezi. Ete kiti nimechoka. Kwa jina la shetani huwezi. Umeshindwa kabisa. Mwisho wake ukienda kukaa uamke hapo mpaka majogoo. Kumbe katuma askari ya kushughulikia. Unapiga makelele kwa sababu huna nguvu. Ukitaka kuwa na nguvu lazima uvivue hivi. Yaani injili ukipata mchungaji anayekuambia kweli ni much better. Ukifichwa fichwa kwamba namtaka huyu kaka simwambie hivi, utakuwa kama mahindi haya. Bwana asifiwe, lakini huna nguvu ya aina yoyote ile, ni majani tu na matunda aina yoyote ile. Wokovu huu ni wokovu wa Kichina. Tubadilike leo. Tubadilike leo. Tubadilike leo. Mungu anataka tugeuke ili tupate nafasi katika ufalme. Angalia Biblia. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Tumepata waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa Haya, ili tupunguze mwanga hapa kusoma hapa, mabishop naomba usomee Bishop wa Singida. Nisomee mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 11.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 11. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu, wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Asante, asante sana. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo kumbe unahitajika juhudi, jitihada. Ukishaokoka lazima utafute kweli. Mtoto akizaliwa, nisikie vizuri, tazame, mtoto ukimzaa mara mdomo wake unatafuta nyonyo, ni kweli? Hata wa ng'ombe, hata wa mbuzi, hata wa paka, hata wa mbwa. Akipata nyonyo anashikilia hapo. Na sisi tukishaokoka lazima tutafute kweli, tutafute neno la Mungu la kweli, maziwa yasiyogoshiwa. Tutafute neno kama hili, kama linapatikana hapa maili 2 hapa Kanani Bible Church. Tuwe tunakuja kila Jumatano, Jumapili, tunanyonya, tunaweka mdomo hapa, tunasikiliza. Inahitajika juhudi. Hata kama unatembea kutoka mbali, tembea. Hata kama kuna mvua inanyesha, pita kwenye mvua humo. Unajiuliza, mtu shetani anakuambia unajua mvua inanyesha, hatuwezi kutoka. Unajiuliza, je, ningeitwa mahakamani nisingeenda? Je, ningekuwa nimekata tiketi ya ndege nisingeenda? Je, ningekuwa ninatakiwa kazini au ninaenda kwenye basi la kwenda Arusha, Dar es Salaam nisingeenda? Ninaenda. Wao wakisema saa 12, hawaangalii mvua. Na Mungu kadhalika akisema ibada ni hivi, hata mvua ikiamkia mlangoni, pita kwenye mvua hiyo haufi. Lakini walokole wale mvua, nataka kutoka baba mchungaji, mvua ikanyesha, nimeshindwa kuja Jumapili, Bwana asifiwe, toka hapa. Mlokole gani wewe? Mvua ndio naona sasa sababu. Nataka kuja mchungaji, jua likawaka we, nikangoja lipungue. Hujaokoka wewe. Toka hapa sawa sawa. Allah, hebu sema Allah. Unatakiwa bidii, nasema mkijitahidi, inahitajika juhudi. Ukishaokoka sio ngoje, inatakiwa juhudi, jitihada. Unawahi. Angalia tena waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 10 na mstari wa 7 mpaka mstari wa 7 mpaka wa 8. Nisomee tena. Soma ili wengine wasikie.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya hayo yote, iweni na bidii kubwa katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi.
Ndio. Lakini mwisho wa mambo yote umefanya nini?
Umekaribia.
Tuseme wote basi, iweni na akili, mkeshe katika. Lazima utafute maombi. Uwaye asubuhi ukisikia wengine wanaomba na wewe unajitahidi, hata kama hujui kuomba, unaanza tu hivyo hivyo, Baba, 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 nashukuru, nashukuru, nashukuru. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo mpaka saa inakatika. Ukienda ya kwanza, raundi ya kwanza, raundi ya pili, ya tatu, utaona una gain, una gain, una gain, mwisho wake unashika kasi.
Ukiingia tunawe Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa afya, kwa uzima. Asante kwa asubuhi ya leo, kwa kuwa Mungu imekupendeza tena mimi na familia yangu kusimama na kuamka asubuhi. Si kwa akili zangu, najua ni kwa rehema zako tu Mungu. Si kwa sababu nimekuwa mwema sana kuliko wengine, lakini kwa rehema zako Mungu, na naona fahari kwa kunipa na mimi nafasi tena siku ya leo nikutumikie. Asante kwa asubuhi hii, kwa sababu umenipa neema kukanyaga katika hema hii. Asante kwa ndugu zangu walioko hapa. Asante kwa mtumishi wa Mungu ambaye umemwamsha vizuri. Jina lako libarikiwe, ninalibariki na kulinua jina lako. Utaona huyo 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 mwisho unakuwa muombaji nguli katika jina la Yesu. Wewe unafikiria yule aliyekuwa ni Master Kokonki alianza hivyo? Alianza kidogo kidogo, sigara sigara, bangi bangi, pombe pombe, kidogo kidogo. Mwisho sasa hivi ni nani? Ni konki. Ni Master Kokonki. Na wewe utakuwa ni konki katika roho. Lakini unaanza kidogo. Ala. Kidogo tu mtu analia. Unatakiwa kutia bidii. Biblia inasema wakati huu ni wakati wa kila mmoja kumtafuta Mungu. Muda mrefu utenge kuweko nyumbani kwa mkaribie Mungu, ndio Mungu atamfunua shetani. Leo watu wanatoa sababu kila dakika, wapo kwenye misiba tu. Nimeenda kuzika mjomba, nimeenda kuzika babu, nimeenda kuzika baba mdogo, nimeenda kumuona mjomba amekufa, bibi wa bibi amekufa. Hawana hata muda, sio viongozi, sio nini. Tutenge muda kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tupate muda ili na watu watujue. Anatoka kwenye msiba, kwenye harusi. Leo nimepewa kadi ya fulani, kesho nimepewa kadi ya fulani. Mwisho anazunguka nyumbani kwake kuna rundo la kadi. Kila siku alionayo yeye ni kadi, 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 kadi. Muda hana. Anaenda kula tu pilau ambazo angekula nyumbani kwake, nyama ambazo angekula. Anahangaika tu na hey, nimepewa kadi hapa, kesho nimepewa kadi huku, kesho mimi ni mwenyekiti wa kikao. Vikao gani hivi wewe? Ukishaokoka huo wakati wa zamani sawa. Saizi ukishaokoka ni wakati wa kutenda mapenzi ya. Angalia Biblia, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Somee Ibabila tena mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 17.
Mstari wa 12 mpaka 17 waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Haleluya. Hebu rudia tena mstari wa, hebu tusomee tena 4 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4.
Mstari wa 2 mpaka wa 4.
Yes.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa
Hebu rudia hapo vizuri. Hebu kila mtu asikize vizuri. Rudia vizuri hapo.
tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali,
Mstari wa 4.
mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
Unasikia watumishi wa Bwana? Biblia inasema wakati wetu umeisha kufanya hayo mambo.
Ndio.
Ndio. Tunatakiwa kuyaacha. Wao huona ajabu kama sisi hatuendi mbio mbio, lakini leo kuna watu wameokoka, utafikiri mataifa tu. Tutoke huko.
Tukishaokoka tujifunze namna ya kumtumikia Mungu. Uko kwenye kanisa ni mtendakazi, wai fagia kanisa, andaa viti, saidia wengine, watoto wa Mungu wakaribishe. Kaa mlangoni, karibisha watu, pangusa madhabahu, pangusa kiti, anza maombi, karibisha wengine na jifunze kutoa. Lakini leo kuna watu kwenye kanisa bado anafagia mchungaji, anafagia askofu, mchungaji husika wa kanisa. Waumini wamekaa tu. Mchungaji anakuja na begi, wanamtazama tu. Mchungaji ndio anabeba mizigo wako, mchungaji, mwingine huwa hapa, wanaendelea kumtwisha juu. Na yeye yuko mtumishi wa Mungu maskini amenyenyekea. Mchungaji mwingine huwa hapa. Mchungaji umewacha mwingine huku, nileteni na huo, wanamtwisha. Na yeye yuko tukichi kichi, miguu mpaka imeingia ndani. Haifai mambo kuwa hivyo. Tumsaidie yule mtumishi. Haleluya. Tunawahi, tunasaidia mizigo, tunasaidia begi, tunakimbia, tunafagia, tunatengeneza mazingira. Siku ya usafi tunaambiana viongozi, tunawahi. Kwenye utoaji tunakuwa mstari wa mbele. Ndio unaona faida za mtoto. Hebu jaribu kuwaza, umezaa mtoto ambaye hakusaidii, ni wa nini? Ni wa nini? Unazaa mtoto mzigo. Mama unakufa njaa, unalia, mtoto wako unasikia anakula kuku, yuko baa anakunywa tu. Wewe unatafuta unga wa usiku, yeye anapoteza 500,000 kwenye baa. Kuna faida ya kuzaa? Wengi walipokuwa wakizaa walikuwa wanazaa ili watoto wawasaidie. Amen. Mama, hebu jaribu kuwaza, kazi ya mama ni ngumu sana. Analea mtoto akiwa mdogo, hana akili, hana mlea wewe, anamlinda, anamchunga, anamsomesha. Mama anapata shida, anatukanwa. Hebu nendeni sokoni muone kina mama anavyoteseka. Kwenye baa mama anashikwa mahali asipotaka, anavumilia, anatukanwa, anavumilia. Lete kwa mwanamke anaenda angalau watoto wake wapate chakula. Ni kweli? Yuko baa anauza makongoro, yuko baa anauza supu, yuko baa anauza mchicha, yuko baa na yuko sokoni kule barabarani anatembeza karanga, muogo, na karanga. Jua kali linampiga, anahangaikia watoto wake. Wadogo wadogo wanahangaika. Yuko juani amekuwa mweusi mweusi, mtoto asome. Anakanyaga pombe, mtoto asome. Mtoto mwenyewe ukishamsomesha akasoma, akaendelea, akapata kazi, anasahau habari ya mama yake, anasahau shida alizozipata. Mama amehangaika mpaka kufika hapo ulipo, kujitambua, kufikia hicho kiwango ulicho nacho. Hapana kusahau mzazi. Amen. Mafanikio ulionayo ni ya mzazi. Sasa wanafika mahali watu wengine wanapiga mpaka wazazi wao. Anampiga mzazi wake, anamwambia boy, mama ungechelewa ningekuzaa, una maana yoyote? Ndio maana laana ya mzazi ina nguvu sana. Hata akisema tu maneno yanakupata moja kwa moja, hata asiposema nimekulaani, akimgua tu wewe mambo yako yanafeli. Ni vizuri tukawaangalia wazazi wetu. Amen. Wametutoa mbali, usikumbuke, ukumbuke ulikotoka, usisahau. Leo umewanda, umekuwa waziri, umekuwa nani. Unaona rais kama Magufuli anaenda kwa mama yake anapiga magoti. Anajua. Amen. Mawaziri wote wakirudi kwao wanapiga magoti, wanajua wazazi wao. Lakini leo walokole wakishaendelea hata wazazi wao wajali kabisa. Tujue hata kama umefika wapi, mama ni baba ni mzazi ni mzazi. Haleluya. Haleluya. Amekutoa mbali. Kwa hiyo unapokula ni chips, kumbuka mama je amekula. Ukivaa, kumbuka mama naye nimpelekee kitenge. Zile baraka za mama unazidi kuzivuta kwako. Anakutamkia maneno mazuri.
Lakini wewe unatanua, wazazi wako hawana kitu, ni hatari, wanavaa nguo zimechanika. Utaenda mbele utakwama. Ni vizuri tukakumbuka wazazi. Anyway, huo ni mfano. Hebu turudi katika roho. Tunapokuwa tuna wazazi wanatuchunga kiroho, tuwajali vile vile kama ambavyo tungeona wa kiroho, amini wa kimwili. Tuwajali, tuwaheshimu, tuwapende, tusingoje waugue. Tuwasikilize. Wakituambia leo kuna utoaji, kuna jambo hili, tusianze kupita nyuma tukaanza kuwasengenya. Kuna watu naoleta kwenye kanisa, badala kuwa baraka wanakuwa wasengenyaji tu sasa. Wakifanya hivi mchungaji yuko hivi, akifanya hivi askofu yuko hivi. Yaani unazaa watoto ambao baadaye wanakuja kuwa mwiba, wanakuliza. Haipendezi, natakiwa uzae watoto wakufurahishe. Haleluya. Angalia Biblia nayo ina support haya mambo. Sio hadithi za mchungaji. Angalia Waebrania, nisomee hapo. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ile ya 13, samahani, mstari wa 17. Nisomee Bishop wa Mbeya.
Waibrania sura 13 na mstari wa 17, Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amen. Kumbe inabidi tuwatii, tujue kwenye kanisa hatuko pale kuleta mzigo kwa mchungaji. Tuko pale kusaidia mizigo. Tukiona mtu anamsengenya mchungaji tumkemee. Lakini tunaona mtu anamsengenya mchungaji, sisi tunamsupport. Sisi tunamsikiliza. Sisi tunakenua tu ni meno. Halafu tukija tunaomba Bwana tubariki, utatobolewa unafunza. Tumsupport mchungaji huko Mdachi, huko Zuzu, huko Zanzibar, huko sijui sehemu gani huko. Unanisikiliza kwa radio kama Chumu, huko wapi, huko Muleba huko. Unanisikiliza huko Kigoma, unanisikiliza huko Mbeya, unanisikiliza huko Arusha, ni Moshi. Mchungaji anayekulisha chakula tumuheshimu na kumstahi. Huko Dodoma hapa tumuheshimu na tunawahi kanisani, tunakimbia. Huyu dada Blandina nimefurahi hapa sana. Amekimbia mpaka nikashangaa, utafikiri mtendakazi wa siku nyingi. Lakini anamheshimu Mungu, amheshimu mtumishi wa Mungu mbio. Ni mfano wa kukuigwa kabisa. Lakini unamuita mtendakazi wa siku nyingi, kimbia. Anakuja tu anajivuta. Mchungaji unasemaje bwana, unajua mimi ninafanya halmashauri. Hapa sio halmashauri. Amen. Hapa sio, hapa ni nyumbani mwa Bwana, kimbia. Haleluya. Amefanya vizuri yule. Tunatakiwa wote tuige mifano hivyo. Ukiitwa na mtumishi wa Mungu mbio. Na namna ile atakupenda, ataona anajivunia kuwa na wewe kanisani. Unanyenyekea, unakimbia. Hebu jaribu kuwaza, ninakuwa askofu sasa, ninaleta maaskofu chini yangu, wanakuwa kazi yao ni kunisengenya tu. Inakuwa mizigo. Amen. Lakini ukiwa na askofu ambaye anakusupport, unaona afadhali nimekuwa na watu hawa. Lakini una wachungaji huko nyuma, kazi yao ni kumsengenya askofu mkuu. Ni mizigo. Kazi yao ni kupita huku, ni kupita kule, ni kupita huku, ni kupiga hivi vita. Inakuwa mizigo. Unawaleta ili wafaidike, wafanye kazi. Wao wanatumia nafasi hiyo kukuchimba, kukupiga misumari, kukuvuruga. Badala ya kwenda kutatua kesi, kuhubiri, unaanza kutatua makesi ya wachungaji, sijui makesi ya watu huku na kule. Unajikuta umebeba mzigo mkubwa ambao hauna kifani. Lakini Bwana atusaidie. Kanani hatujafikia huko. Maaskofu wengi wako safi, wachungaji wengi wako, lakini as long as tunahitaji mamia ya machungaji na mamia ya maaskofu, tutakutana nayo tuko mbele ya safari. Lakini sisi ambao tumeanza tutajipanga sawa sawa katika jina la Yesu. Tutawadhibiti. Kwa hiyo katika kuzaa, utazaa watoto kama Blandina watakimbia. Utazaa majambazi kama, mshike jirani yako mwambie kama wewe. Utakuwa kinyume na kadhalika. Lakini wote utawazaa na kadhalika. Bwana Atusaidie. Bwana afanye nini? Atusaidie. Tubadilike baada ya leo. Semina hii ni kwa ajili yetu. Tukue kama mahindi, lakini ukuaji wetu hutegemea na mbolea na mafundisho na kadhalika. Haleluya. Tusipopata mafundisho tukaingia kwenye makanisa ambayo hakuna mafundisho, tutakuwa kama mahindi hayo, tutakuwa njano badala ya kuwa kijani. Mwenye masikio hapo uliposimama juu. Hapa sikuja kukuombea, ni mtakuombea ibada ya jioni. Kwa sasa nimekuja kukufundisha tu. Njoo mbele za Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Yesu asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa neno hili. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenifundisha magugu kuyafunga matita matita. Nimejifunza kitu. Roho Mtakatifu nisaidie nami nisije nikafunga matita matita na kutupa motoni, lakini nisaidie nianze kuwa mnyenyekevu, nikimbie, nipaliliwe, nahitaji kutia bidii. Kila neno limenigusa Bwana, nisaidie kubadilika. Paza sauti yako.
Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako bila shaka umepokea kitu. Amen. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa hatua hii njema. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya asubuhi na tutakuwa na mapumziko ya mchana huu kwa ajili ya kupata chochote. Lakini kumbuka jioni mkutano wetu unaendelea saa 9 kamili, ratiba yetu inaanza. Haleluya. Mwambie jirani yako saa 9 usikose. Wote tuwepo.